Tutaendelea kwa kusoma faida za kutokumzoelea Mungu. Amen. Last week tulianza ya kwanza, tukajifunza kwamba tunapata badiliko au kwa maana nyingine tunapata mafanikio kwa sababu tunakuwa tumekaa mahali pa kuruhusu ongezeko, tumekaa mahali pa kuruhusu kufundishwa, tumekaa mahali pa kuruhusu njia za Bwana zifanyike na kudhihirika ndani ya maisha yetu. Kwamba kila itwapo leo nataka nimjaribu Mungu kwa upya. Kila itwapo leo nataka nimuone Mungu akifanya jambo jipya ndani ya maisha yangu. Kwa automatically badiliko litaonekana kila siku. Utakuwa mtu wa kukua na kuongezeka tofauti na nilivyokuwa jana, nilivyokuwa mwaka jana. Kila mtu akisema, huyu kweli ameokoka, maana hivi sivyo alivyokuwa. Amen. Tunaangalia hata mfano kwa wana wa Israel. Wakati Mungu anawapa wafalme, Biblia inasema kuna baadhi ya wafalme walifanya kama njia za baba zao, walifanya mabaya kama walivyofanya baba zao, Mungu akawaangamiza. Lakini wengine wanasema walifanya kwa uzuri kama alivyofanya baba yao Daudi, Mungu akawafanikisha. Amen. Kama mfalme Ezekieli, Yosia walienenda kwa zile njia za kama alivyofanya Daudi, za kumwendea Mungu, za kumtafuta Mungu, za kumtaka Mungu. Pia kwenye mazoea mwanzoni tulisema kwamba mazoea yanatuathiri ni both ways, kwa uzuri na kwa ubaya. Kwa hawa watu yale mazoea ambayo labda waliadapt kwa Daudi wakakaa nayo, Mungu akaongeza kwayo, akaongeza kitu kingine cha zaidi, wakawa bora zaidi kuzidi vile vitu vilivyofanyika mwanzoni. Amen. Kitu kingine, unakuwa mtu wa kushangaza, ile tunasema ishara na ajabu, kwa sababu haipati hata siku moja watu wakakujua, kwa sababu kila siku unatokea kwa upya, kila siku unaenenda kwa upya. Kazini kwako maybe ulianza hivi, mtu akisema oga anafanya hivi, anakuta umeshaama. Hata adui inakuwa ngumu sana kukupata au kukuangamiza, kwa sababu vile anavyoanza kuangamiza na kukuta wewe umeshapiga hatua moja nyingine mbele, hawezi kukupata. Maana kila itwapo leo, yani wewe ni mtu wa kuongezeka, kujifunza. Maana amesema kwa gharama yoyote tutafute maarifa. Amen. Ndio yani ubadiliko wetu tunakuwepo, kwa sababu tunajua bila neno la Mungu hatui chochote. Pasipo neno hakuna kilichofanyika. Amen. Ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu. Hatui chochote bila neno. Kwa hiyo ukiwa na lile neno la Mungu ndio linalozaa ubunifu, linalozaa utofauti. Amen. Kisoma Marko 1:21, wakashika njia mpaka Kapernaum, na mara siku ya Sabato ikaingia katika sinagogi akafundisha. Akaingia katika sinagogi akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Na mara alipokuwa ndani ya sinagogi lao, mtu mwenye pepo mchafu. Okay. Turudi mstari wa 22. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri, wala si kama waandishi. Tayari kuna tofauti ya waandishi ambao ndo wale Mafarisayo na Yesu. Just because Yesu alikuwa ni wa tofauti. Hakufanya kwa mazoea ya kwao, ila alifanya kama vile Mungu alivyokuwa anataka yeye afanye. Ndio maana walimshangaa. Ndivyo ilivyokuwa kwa mitume, kwa sababu walikuwa wanafanya tofauti na hao watu wa dini wanavyofanya. Amen. Ndivyo inavyotakiwa kuwa kwetu sisi. Tunatakiwa tufanye sio kama ulimwengu unavyofanya, ila kama vile ambavyo Baba yetu anatuagiza sisi tufanye. Ili wakitafuta wale, yani mbona wao tofauti? What's the difference? Yani kama hatuonyeshi tofauti yetu na wale wa huko, kunakuwa hatumtangazi Mungu. Yani hatumfanyi Mungu aonekane kitu cha thamani mbele za watu. Maana sisi tulivyo, maisha yetu ni njia moja ya kuinjilisha. Kwa hiyo we have to be different. Yani tuwe na ule mvuto ambao utumie nguvu nyingi sana kumwambia Yesu ni mzuri, Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anafanya kitu hiki na kile, kwa sababu maisha yako tayari yanamdhihirisha huyo Yesu. Amen. Kwa ule utofauti wako, kwamba kazini we ni tofauti. Wote mnauza maandazi kama baba anavyotufundisha, ila kuna namna tu maandazi yako yanakuwa yanakutofautisha na wale watu. Au wote mnasuka, ila kuna namna wewe ukisuka, yani kuna kitu tu cha tofauti kuliko wale wengine. Amen. Na kitu kingine, inaongeza ushirika na Mungu, kwa sababu tutakuwa ni watu wa neno, tutakuwa ni watu wa maombi, yani mtu wa kujifunza, mtu wa kutaka kujua zaidi, yani kwamba ulipo hauoni kwamba ni sehemu inakutosha kuwa unataka zaidi na zaidi. Amen. Unakuwa ni yule mtu ambaye anajiona mdeni ndani yake kila asubuhi. Nimesoma lakini naona mbona kama sijasoma, yani haijanitosha. Kuna ka clip kamoja niwahi kuona Instagram kwamba if we treated our Bibles like our phones, kwamba niko kwenye bodaboda napekua, niko bafuni na kaanga huku jikoni vitunguu nimeweka, Mathayo yuko hapa pembeni. Yani inakuwa unajikuta tu kwamba Mawazo yako, maneno yako, kila kitu kimejazwa na Mungu. Yaani unachowaza ni Mungu, unachowaza ni neno, unalokiri ni neno. Kila yani kinachotoka ndani kwako ni uzima. Kwa hata vitu vinavyokuzunguka vinakuwa ni uzima. Kila kitu kinakuwa kizuri. Na kama amesema tukimjua Mungu tunapata amani. Yaani amani ya Bwana ni nzuri sana. Hata ukiwa na changamoto unajikutaga tu kuna namna you calm, kwa sababu unajua the Lord is by my side. Ila huwezi ukapata hiki kitu kama huna ushirika na Mungu. Amina. Pia inaongeza thamani ya neno kwenye maisha yetu. Maana bila neno hatuna ushirika na Mungu. Kwa utaliona neno ni kitu cha kupambaniwa, kitu cha kujitoa. Yaani kwamba nimekuwa na kazi nyingi, basi nitakula saa 10, huu muda wa kula nisome neno. Amina. Pia levels, katika levels ya maisha tunayoenda nayo, yani yanatuonyesha kwamba tunamhitaji Mungu. Amen. Kwa hicho kitu cha kuona kwamba mimi namhitaji Mungu kinaongeza ushirika na Mungu. Amina. Kisoma Daniel 6 kuanzia mstari wa 10. Hata Daniel alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake, kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Kwamba Daniel alikuwa na mazoea, alikuwa na trend, mazoea mazuri sasa ya kufanya nini? Ya kumtafuta Mungu. Tunaona katika kumtafuta kwake Mungu iliongeza imani yake kwa Mungu. Hata walivyomwambia tunakutupa kwenye tundu la simba, hakuogopa kwa sababu alikuwa na ushirika na Mungu, anajua Mungu wake ana uwezo kiasi gani. Amen. Kwa hiyo yani akajikuta ni mtu wa imani, hana hofu ndani yake kwa sababu anamjua Mungu anayemtegemea kila siku. Anasema alipiga magoti mara tatu kwa siku kama alivyofanya tokea hapo. Yaani kwamba haikuwa kitu alichoanza nacho leo, wala yeye kufanya siku zote akukumsababisha kwamba hiyo amri ya mfalme ilivyotoka basi apunguze kasi au ajifiche. Hapana, ila alizidi kuendelea katika njia hiyo, akaongeza kitu chingine ndani yake. Amen. Pia tunaongeza ushirika na watu, kwa sababu ule hali ya kumchukulia mtu kwa ukawaida inatoka. Ile kumchukulia mtu kwa upoa poa just because niko naye hapa kila siku, namuona, tunacheka naye, tunagonga, kwamba akija kuniambia mimi jambo leti asubutu. Yaani hiyo hali inaondoka. Mtu akija kukufuata unajua huyu ana jambo hata la kunivusha hapa. Sio lazima awe aposto, sio lazima awe mchungaji, sio awe askofu ndio upokee kitu chake. Hapana. Tunavoishi na watu ndio majibu yetu yanapatikana humo humo. Maana Mungu ashuki, anatumia watu. Na hajasema anatumia maaskofu tu, anatumia kila mtu. Kwa hiyo vile tunavyokuwa sio watu wa mazoea, tunajikuta mahusiano yetu sisi na sisi yanakuwa ni mazuri. Kwamba mtu ndugu yangu akipata na shida sijiulizi mara mbili, hivi ni wapi Sengerema, mimi mtanikuta feri navuka, kwa sababu yani ameshakuwa ni mtu wa sehemu ya maisha yangu. Maana sisi ni mwili wa Kristo. Amen. Kristo ni kichwa. Kwa hiyo mguu ukiumia, there is no way mkono utafanya kazi kwa uzuri. Haiwezekani. Kwa hiyo hiki kitu tusipozoeana tunajikuta ule mwili unakuwa kamili. Ila tukizoeana, yani hata mguu ukiumwa unajikuta tu jicho halina habari kwamba kuna something wrong in my, yani kwenye huu shirika kuna kitu kimepwaya, kimepungua. Kwa hiyo tutoke kwenye hali ya mazoea, tuingie kwenye hali ya penzi, hali ya kutumikiana, sio kutumikiwa. Unajua ukitumikia sana, yani tunajikuta tu una ushirika na watu, unaweza kuongea na kila mmoja, lakini usisubiri wewe watu ndo wakufanyie, sio sawa. Alitoaga mfano siku moja Debora hapa mwaka jana wakati anafundisha kwamba alikuwa anataka dada wa kazi akiamka asubuhi ndo amsalimie. Sasa siku akili kampa tu, kwani hivi mimi nikimsalimia napungua? Nakuwa sio Debora? Anakuwa Debora yule yule. Akaanza kumsalimia. Kwa hiyo it doesn't matter mtu yuko kwenye level gani, ni ndugu yetu katika Kristo. Bila yeye mwili wa Kristo haujakamilika. Amina. Kwa hiyo level za matabaka na nini na kila kitu sio kitu. Tuziondoe, tutoke kwenye hayo kwamba mimi waga nahusiana na watu wa aina fulani tu. Mimi waga nahusiana nashirikiana na watu wa aina fulani tu. Kuna kitu utakikosa. Kwa sababu Mungu haangalii mwenye hela ndo aje akupe jawabu. Mungu anatumia mtu yoyote aliye tayari. Kitu kingine, inajenga hali ya ujasiri ndani yetu. Kwamba nikitoka kwenye hali ya mazoea nitakuwa mtu wa kuthubutu. Nitakuwa kila itwapo leo nataka kujaribu kitu kizuri zaidi. Amen. Tukisoma ni Judges 6:14 Waamuzi. Nianzia mstari wa 13. Gideoni akamwambia, "E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yako ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani." Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu uwaokoe Israeli na mkono wa Midiani, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nao utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Hapa Gideoni alikuwa amekaa, hata neno la Mungu linakuwa ngumu kwake kupokea kwa sababu amezoea watu wa Manase sio watu wa vita, sio watu mashujaa. Yaani waga hawajitoi kifronti front kwenda kwenye vita. Sasa anashangaa Mungu itawezekanaje? Ila Mungu anaambia kwa vile mimi niko pamoja nawe utayaweza. Gideon alipoliamini neno la Mungu akajua uwezo ulioko ndani yake. Akatoka na akaenda akashinda. Sasa anashinda kwa maelekezo ya Mungu. Yaani vile Mungu alivyomwambia ndivyo yeye alivyofanya. Angeendelea kukaa pale, Gideon asingejua uwezo alionao ndani yake. Yaani asijegua kwamba mimi naweza kuwa amri jeshi mkuu, kwamba naweza nikarid watu na tukapata ushindi. Ndivyo inavyokuwa kwetu sisi. Tukikaa mahali pa mazoea au sasa kwenye hiyo comfort zone, hatutakaa tujue nguvu tulizonazo. Ndio baba anasema you only know when the being strong is the only choice you have. Amen. Kwa hiyo tutoke mahali pa mazoea. Amina. Tukitoka hapo tutajivika ujasiri tu kwamba mimi nilikuwa nafanya biashara hapa, nitajikuta nimevuka nimeanza kwenda wapi? Sengerema. Nitajikuta nimeanza kwenda wapi? Geita, mara Katoro, mara wapi. Ukishavuka sehemu mbili tatu unajiongezea nguvu kwamba unajizi kujiambia kumbe naweza, kumbe naweza. Inakuwa ni kitu ambacho hakikuzuilii wewe tena kufanya nini? Kuongezeka zaidi ya hapo. Amina. Kwa hiyo tukikaa kwenye mazoea hatutajua uwezo ambao Mungu ameweka ndani yetu. Amina. Inawezekana yani ni watu wakuu sana, ila kwa vile we are comfortable hapa tulipo, hatutaki nikienda sasa sinaweza nikapoteza, nikapata hasara na vitu kama hivyo. Ukikaa katika kuwaza hauwezi kufika popote. Amen. Yaani kama mimi hapa sijawahi kusimama Jumapili, sijawahi. Kwa hiyo siku baba alivyosema, unajua huwezi kumtishia, yaani kumvimbia. Ila kama nilivyosema Jumatatu sio Alhamisi, Mama Omondi hapa nilimkatalia mwaka jana. Pastor Jerry pia nishawahi kumgomea, nikamwambia Pastor sifanyi Jumapili, ala siwezi. Lakini baba alivyosema I had no option. Unajua eh? Kwa hiyo nikasema kumbe haya mambo yanawezekana hivyo hivyo, tunasonga tunakuwa. Amen. Kwa hiyo tusijinyimilie kujua, yani we are made for greatness. Yani kama Mungu amesema kwamba nilichokifanya, imagine alichokifanya Yesu, anasema mtafanya zaidi hapo. Yani tunatakiwa kuwa watu wa aina gani? Ni watu wa ajabu, yani kwamba ni ishara na ajabu, yani inakuwa tena sio andiko, inakuwa ni maisha. Kwamba yani watu wa living water, watu wanaomjua Mungu, yani wale usicheze nao, wale sio wa kawaida. Yani inakuwa kama kina Petro mkipita tu, kwamba kama mwenyekiti wa vijana alivyosema this time tukitoka viwete wana tembea, viziwi wanasikia, kwa sababu huyu Mungu tulombeba sio mdogo, kwamba ashindwe kujidhihirisha kwa watu, kwa sababu anasema yote anafanya kwa ajili ya utukufu wake, sio sisi. Sisi kazi yetu ni kwenda, anayefanya ni nani? Ni yeye. Kwa hiyo tumwamini na yote ile 30 tufanye nini? Twende, maana sisi nguvu, uwezo tunao. Amina. Pia kitu kingine tunaukulia wokovu, ambacho ni kitu cha msingi sana, kwa sababu kama tulivyosoma hapo mwanzo kwamba ni kitu ambacho kinakuwa endelevu. Kwa hiyo kwenye hali ya uchanga tunatoka, maana kila siku tutakuwa ni watu wa kujifunza, watu wa kusoma, wa kumtafuta Mungu. Yaani unajua kwenye kitu ambacho nimejifunza sasa hivi kwamba ukiwa unasoma Biblia sana, ukiwa umekaa unajikuta tu you have conversations. Haujui una converse na nani. Ila kuna kitu tu, yani kuna mtu unakuta unaongea naye na anakupa tu majawabu, yani anakuelezea, yani mnakuta mnapiga story. Hivi unajua hapa ilikuwaga hivi, ndio maana kule nikasema hivi, ndio maana kule nikasema hivi. Kwa hiyo ndo mimi nikasema hii ndo tafakari yenyewe. Kwa sababu una neno moja afu linakuongezea neno jingine, yani unajikuta kwamba una ka passage. Yani kama ukiambiwa uandike story, msimulie mtu hapo, utashangaa. Ndio maana baba anasemaga tusome haya maandiko yamo.
Yamo tu humo ndani. Yaani kuna siku tu yanajitibua yenyewe, unajikuta tu pale unapolihitaji limo. Kwa hiyo kama unapolihitaji tunaenda Google. Kwa hiyo tuwe watu wa neno. Kuna muda network haipo uliko na unahitaji nguvu, unahitaji kujitia moyo katika Bwana. Kwa hiyo inabidi tusome, tuukulie wokovu. Lakini ukiwa mchanga huwezi. Amina. Amina, ndo kama inavyosema kwenye Petro wa pili 3:18. Tukue, tukue. Hata ile baba anasema mtoto angali mdogo kila siku atakuwa chini ya mawakili, yani watakuamulia. Ndio ile kama anasema eti mchawi anakuja ndo unaanza kuomba, yani mchawi ndo kukuambia uombe. Kitu ambacho sio sawa. Amina. Yaani anatakiwa aje akikukuta yeye mwenyewe tu anakata kona huko kwaliko. Yaani mtu asikupangie ratiba ya kuomba, ratiba ya kuomba iwe maisha yako. Kila muda, yani unajua tukiwa wakubwa, yani ukubwa katika wokovu, kuna vitu hatutapambana navyo, yani vinajipambania vyenyewe huko huko. Mka kama wale watu wa Israeli, kuna vita hawakupigana. Kuna adui tu walijikuta wanapigana wenyewe, wenyewe wamesimama mbele, huko nyuma wanamshangilia Bwana. Ndivyo itakavyokuwa kwenye maisha yetu tukikua. Amen. Na Roho Mtakatifu atakuwa dhahiri sana kwenye maisha yetu. Na kitu kingine, na kuwa mtu wa kufanya vitu kwa umakini, kwa bidii, kwa uzuri, kwa sababu anasema kila mnalofanya fanya kama unafanya kwa Bwana, sio kwa mazoea. Amina. Tatafuta mimi nafanya, mimi ni mhasibu. Bwana anataka wahasibu tufanyeje kazi. Hii kitu ita create tofauti na wengine pia. Amina. Na kazi yako, yani kila mtu atakutaka tu wewe. Ah, mimi nataka kufanya kazi na yule. Kuna namna tu yeye akifanyaga kazi ipo hivyo. Yani kuna kuwa kuna utofauti. Yani hauhimizi kufanya kazi. Kwa sababu unajua mimi nikifanya hiki kinaenda pia kumdhihirisha nani? Kinamdhihirisha Mungu. Inakuwa sio bora nifanye. Inakuwa yani kwa sababu hakuna tunachokifanya ni kwa ajili yetu, kama nilivyosema. Vyote ni kwa ajili ya Bwana. Na wanasema mkifanya chochote mkifanye kama mnafanya kwa Bwana. Huko ulikuajiliwa, sio mwajiri aliyekuajiri, ni Mungu amekuamini wewe kuwa pale kwa majira hayo. Kwa hiyo fanya kama unafanya kwa Bwana. Wanakulipa mshahara mdogo, fanya kama unafanya kwa Bwana. Amina. Kwa sababu amesema kuna thawabu. Yaani usiangalie thawabu ya mwajiri, angalia thawabu ya Bwana. Mimi Bwana nimeenenda kwa uaminifu, nimefanya kwa bidii zote, nimeacha usingizi nafanya hii kazi. Ingawa yani Pastor Jerry leo kutufundisha kwamba nini destiny, kwamba sio kitu labda kile ulicho, kila mtu tunasubiri labda tuwe wachungaji ndo tujue hatima letu, labda ni yani hatima haiko, haijafungwa kwenye kanisa kama mwimbaji, mhubiri na kila kitu. Hatima yako iko hata huko kazini, kwenye huu uhasibu hatima yako inapatikana, na hatima ni kumdhihirisha Mungu. Kwa hiyo tunapofanya haya mambo tufanye kwa nguvu. Amina. Na nikijua mimi nafanya kwa Bwana, trust me. Amesema ametanguliza malaika mbele zangu, ataniwezesha katika hiyo kazi, yeye aonekane. Maana utukufu sio wangu, ni wake. Yeye akajidhihirishe. Yaani niangalia kwamba kila kinachokifanya ni namna ya uinjilisti jamani. Kila tunachokifanya, mtu akipenda atakuuliza. Mtu akiona unafanya vizuri atakuuliza, wewe unafanyaje? Na mwisho wa siku unajikuta tu umeachilia Bwana ndio mwokozi wangu, Bwana ndio nuru yangu. Yaani unajikuta umeokoa nafsi hivyo hivyo. Ila ukifanya kwa ulegevu kila mtu amna anayetaka kuwa kama wewe. Yaani ukifanya kwa uvivu nani sasa? Hiyo mwacheni kwanza, wakiisha ndo tutamtafuta. Yaani hamna mtu anakuwa anakutaka, yaani anakukimbilia wewe wa kwanza. Amen. Kwa sababu mtu wa mazoea anakuwa limited na vitu vingi. Kwanza akili yake imekataa kwamba wahasibu waga tunajumlisha, tunawalipa wafanyakazi, tumeishia hapo. Ila kumbe kuna kitu kingine zaidi ya pale. Amen. Au muda. Mtu amesemaga mimi nafanyaga kazi mpaka saa 12. Asipopewa overtime fee hawezi kujitoa akafanya kazi. Kwa sababu mimi lazima saa 12 nifanye nini? Niondoke. Au ikifika ibada ikizidi saa 1 mimi naondoka. Kwa sababu yeye ameshajiwekea mimi kanisani labda masaa mawili moja lazima nitoke. Amina. Hata kama siku hiyo imezidi kwa sababu maalum. Unajua tuna muda ndio, lakini Roho Mtakatifu anaweza kaamua muda wake. Ingawa sio siku zote, ila kuna sometimes yeye anajipangia muda. Kwa hizo mara moja moja ambazo ni mara chache tumruhusu afanye. Amen. Pia faida nyingine ni kuona ukuu na uwezo wa Mungu kama tulivyosema hapo mwanzo. Yaani God anakuwa anadhihirika. Pia hapa tujifunza Jumatatu kwamba Baba alishatufundisha, Mungu ameshafanya vyote, right? Lakini ambacho hajakifanya ni udhihirisho. Kwa hiyo kitu ambacho upya wa Mungu uko kwenye udhihirisho wake.
Kila itwapo leo analiangalia neno lake ili akapate kulitimiza. Na kama tumekuwa wasomaji wa Biblia tumeona kwamba alivyonifundisha mara ya kwanza mstari ule ule ni tofauti na anavyonifundisha leo. Amen. Kwa maana Mungu ni mpya kila itwapo leo. Na upya wa Mungu uko kwenye udhihirisho wake. Amen. Sio kwenye haya maandiko. Maandiko hayabadiliki. Ila yale mafunuo, lile neno, kwa sababu ukishalipata maandishi hayo ukishayasoma linageuka sasa kuwa neno ambalo linauisha. Ndio utofauti wa Mungu unapokuja. Amen. Ya tutakwenda kumalizia kwa jinsi gani tunaweza kutoka kwenye hali ya mazoea. Kitu cha kwanza ni kufanywa upya akili. Amen. Tukikubali kuwa transformed, tutakubali challenges, tutakubali kujirisk, tutakubali kutafuta maarifa zaidi, tutakubali kujua zaidi. Kama Romans 12, Warumi 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Tusifuatishe namna ya dunia hii, tusienende kwa namna ya mazoea ya ulimwengu au mazoea tuliojiwekea, bali tufuatishe namna ya Mungu. Na kufuatisha namna ya Mungu ni kuishi kwa imani. Amina. Kwamba Mungu akuongoze kila itwapo leo kwenye kitu kipya na uwe tayari kufanya nini? Kukijaribu. Sema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Amen. Tukikaa kwenye mazoea tutakaa tumuonje Mungu. Sababu kumuonja Mungu unatakiwa umuonje Mungu kama rafiki, umjaribu kama rafiki waga anakuaje? Kama baba anakuaje? Kama a comforter anakuaje? Kama maficho anakuaje? Amen. Kwa hiyo tukifanya upya akili tutataka kumjua Mungu katika uwanda wote. Lakini pia kukaa mahali sahihi. Kukaa mahali sahihi, tusikae mahali ambapo sisi tunapataka. Tukae mahali sahihi ambapo Mungu anataka sisi tukae. Amen. So, pale tunapotaka sisi, nani anapenda shida? Tunakaa mahali ambapo panatupa raha, utulivu, amani, lakini sio mahali ambapo tunatakiwa kukaa siku zote. Amen. Tunatakiwa tutoke. Amen. Tusikae ile kwenye comfort sana, tunajisahau, ndio tunapelekea kumuona Mungu kwa namna ya tofauti. Zaidi sana tujiassociate na watu ambao wanaweza kukuambia, mbona ndugu kama kwenye hiki kitu hujabadilika, kwenye hili jambo mbona kama uongezeki. Ila mpendo akiambia hivyo anakasirika. Licha ya kuwa na watu ambao unaweza kuwasikiliza. Akikwambia umezingua, yani hapa mbona uongezeki, yani hujapiga hatua kwenye hiki kitu, umekwama wapi tukusaidie. Kubali kusaidika. Maana ukisema huyu ananizingua, kwani anajua kupima roho? Hapana, ni ndugu yako, hujui Bwana amesema naye jambo gani. Kwa hiyo tunapokuwa na watu, yani heri usiwe na watu kuliko kuwa nao na usiwasikilize. Unakuwa hujajisaidia chochote. Kwa hiyo tunapoonywa tuwe ni watu wa kupokea. Tunapoelekezwa tuwe ni watu wa kuelekezeka. Hicho ndo kinachotusaidia. Sio mimi kwamba Mzee Omondi ni baba yangu, ila Mzee Omondi akiniambia mama Ekitasi, mbona hapa sikuelewi? Niambia mzee naye anazingua. Huyu mzee atakuwa nifaidii jambo. Sawa? Ili awe wa thamani kwangu, asiwe wa kawaida. Kila kinapo nani nisikie baba amesema. Inawezekana hata akawa mdogo zaidi ya hivyo, zaidi ya baba. Lakini kama kuna jambo na ni la thamani kwamba mimi litanivusha, halitanibakiza hapa nilipo, pokea. Acha kuwa na moyo mgumu. Hakuna anayetaka kukuangamiza kwenye uzuri. Yaani kama mtu anakuambia jambo linakuongeza, kwa nini ukatae? Just because ni fulani, au just because mimi nimezoea njia zangu. Amen. Kwa hiyo kuwa na watu wanaoweza kukufanya nini? Kukuonya, na zaidi sana kubali maonyo. Amen. Pia kuomba, kusi neema ya Mungu, kusemezana na Mungu. Maana tunajua maombi ni kuongea na Baba. Ongea naye all the time ili akuelekeze na akufundishe kwamba hapa mwanangu, kama unaenda kuwa too comfortable, go just get out. Amina. Kwa hiyo mazoea ni tabia ya mwili, na kama tunavyojua ilivyoandikwa kwenye Wagalatia, tunayashinda ya mwili kwa kuenenda katika roho. Kwa hiyo tuwe watu wa rohoni. Watu wa rohoni ni watu wa neno. Amina. Pia mazoea mabaya yanaondolewa kwa kujenga mazoea mazuri. Kwa hiyo tuwe watu wa kujenga mazoea yaliyo mazuri. Mazoea mazuri yanataka mabadiliko, mazoea mazuri yanataka maongezeko, mazoea mazuri yana encourage kuishi kwenye imani, mazoea mazuri yani ni yanataka uongezeke. Amen. Sio kitu ambacho Kinakubana tena, ni kitu cha kujiachia. Wazungu wanasema just relax and enjoy the ride. Ndo mazoea mazuri. Mungu anakupeleka kushoto, nenda, kulia, nenda, as long as ni kwa utukufu wake. Kwa hivyo tunajua Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko, anatutoa utukufu hata utukufu. Kwa hiyo tukikaa kwenye mazoea, hatutaki kuona utukufu mkuu wa Mungu, au hatutaki kumuona Mungu kwa namna nyingine. Yaani Mungu asijidhihirishe leo alivyojidhihirisha jana, mimi imenitosha. Amen. Pia tunaona uthibitisho wa neno la Mungu unadhihirika kila iitwapo leo kwenye maisha yetu, kwa sababu tumeamua kukaa mahali pa kufundishwa. Pia tumeumbwa kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Hii ajabu na kutisha haitadhihirika kama tunapatikana kwenye mazoea, kama tutakuwa ni watu wale wale kama nilivyosema. Amen. Kwa hiyo tumtafute Mungu ili neno lake. Amesema angalia neno lake ili afanye nini? Alitimize. Kwa hiyo tuache neno la Bwana litimizike ndani ya maisha yetu. Amen. Kuna vitu vingi sana kwenye maisha ukiviangalia unaweza kuona kumbe maybe nilizoea, let me get out of it. Mungu ni mwaminifu. Tunasema nguvu zetu ni nani? Roho Mtakatifu. Kwa atakuwezesha kutoka hapo, tunajikuta kila kitu kinachoenda ni yani kinakuwa kwa uzuri. Ndio maana wakati najifunza hili nilikuwa nawasiliana na Pastor Domi, anasema unajua hata hivi ibada aliyesema tunaingia, tunaimba, ni nani? Kwamba hatuwezi kufanya zaidi hapa. Na bado tukasema tumeingia kanisani, tumejifunza na tumemfurahia Bwana. It is possible, right? Kota homework kwa kanisa. Naomba kila mtu aje na wazo. Amen. We want to make a church an interesting place to be. Sawa? Yaani mtu unawezekana si wanaenda kufundisha, si kuna mahubiri, si wanaimba. Lakini we can be more than that. Sababu tuna Roho Mtakatifu ndani yetu. Kikubwa kanisani ni kufanya nini? Kujifunza, kufanywa wanafunzi. Lakini kuna njia nyingi za kufanywa wanafunzi. Sasa homework. Sawa? Madaftari ya homework nitayakusanya mwenyewe. Amina. Tusimame.